Isti'ana ni kutaka msaada, na kutaka msaada kumegawanyika vigawanyo vingi. Al-awwal al-isti'anatu billah, kutaka msaada kwa Allah. Wa hiya al-isti'anatu al-mutadamminatu likamali adh-dhulli min al-'abdi li rabbih wa tafwid al-amri ilayhi wa i'tiqadi kifayatihi, wa hadhihi la takunu illa lillahi subhanahu wa ta'ala. Isti'ana hapa kule kutaka msaada huku ambapo ndani yake kuna ukamilifu wa udhalilifu wa mja kujidhalilisha mbele ya Mola wake na kuegemeza mambo yake yote kwake na kuitakidi kuwa yeye ndiye anayemtosheleza katika kila kitu. Na hili isti'ana hii hapelekewi isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wadaliluha qawluhu ta'ala, na dalili yake ni hii kauli ya Allah iliyotajwa hapa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu na wewe peke yako ndiye tunayekutaka msaada. Wa wajhu al-ikhtisas anna Allah ta'ala qaddama al-ma'mula iyyaka, ilikuwa iyyaka ije baada, lakini Allah akaitanguliza. Ilikuwa asli iwe na'budu iyyaka, iwe fi'il na fa'il kisha maf'ul kule mbele, lakini ikatangulizwa maf'ul kisha fi'il na fa'il zikaja huko mbele. Kwa hapa kukatangulizwa kile ambacho atakana kiakhirishwe, kuonyesha kuwa hakuna mwingine isipokuwa ni yeye peke yake. Wa qa'idatu al-lughati allati nazala biha al-Qur'an, na msingi wa lugha ambayo umeteremka, ile lugha ambayo Qur'an imeteremka nayo, anna taqdima ma haqquhu at-ta'khir, kutanguliza kile ambacho ilikuwa haki yake kicheleweshwe, yufidu al-hasra wal-ikhtisas. Tupata faida kuwa hapa hukumu hii yamhusu huyu peke yake, yafungamana na huyu peke yake pasi na mwingine. Wa ala hadha yakunu sarfu hadha an-naw' li ghayri Allah ta'ala shirkan mukhrijan 'anil millah. Kwa sababu hiyo kujengea hayo itakuwa kule kutaka msaada huku tulikokutaja hapa kwa udhalilifu na unyenyekevu na huku hapelekewi isipokuwa Allah. Ukimpelekea mwingine utakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni muhimu sana ieleweke. Kwa tukisema isti'ana kumpelekea asiyekuwa Allah ni shirki, ni hii hapa ndio tunayokusudia. Naombeeni hivi kwa sababu ahlul bid'ah wachanganya baina hizi ambazo tutazitaja hapa, na ndio maana ukiwa hukuelewa tauhid mara moja kuviringa wenyewe wao watachukua hii maana nyingine sasa hii ambayo tunahitaji sasa hivi, tutahitaji sasa hivi, wataitia kule. Kwa hivyo haifai kumwomba msaada mja. Hiyo si hii. Hii tunaizungumza hapa nyingine, hatuzungumzii hilo sisi. Athani, aisikilize sasa hiyo yako ya pili, alisti'anatu bil makhluqi ala amrin yaqdiru alayhi, kutaka msaada kwa mja kwa jambo ambalo Allah amemwezesha kuweza kulifanya. Kwa hivyo achukuliwa yeye ni sababu. Fahadhihi ala hasabi almusta'ani alayhi, ni kulingana na yule unayemtaka msaada. Fa in kanat ala birrin fahiya jaizatun lilmusta'ini mashru'atun lilmu'in, ikiwa ni katika jambo la kheri, jambo jema, yajuzu kwa mtu kutaka msaada kwa mwenzake na yajuzu kwa yule anayesaidia kusaidia. Liqauli ta'ala wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na uchamungu. Wa in kanat ala ithmin fahiya haramun ala almusta'in walmu'in, ama ikiwa ni kutaka msaada katika jambo la dhambi, basi itakuwa ni haramu kwa wewe unayetaka msaada na yule anayekusaidia. Liqauli ta'ala wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidiane katika madhambi na uadui. Wa in kanat ala mubahin fahiya jaizatun lilmusta'in walmu'in, ikiwa amtaka msaada kwa jambo mubah, basi yajuzu kwa yule mwenye kutaka msaada na yule anayesaidia. Lakini almu'inu qad yuthabu ala dhalika thawab alihsan ila alghayr, lakini yule anayesaidia aweza kuandikiwa thawabu ya kumfanyia wema yule mwenzake. Wa min thamma takunu fi haqqihi mashru'a, na hapa tukijengea hayo tusema kwa yule anayetaka msaada ule wa mubah kwake yeye yawa ni Jambo la kisheria apata thawabu ndani yake. Liqauli ta'ala wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni wema, Allah awapenda wenye kufanya wema. Athalithu, aina ya tatu, alisti'anatu bimakhluqin hayyin hadirin ghairi qadirin, kutaka msaada kwa kiumbe ambacho kiko hai, kiko mbele yako, lakini hakiwezi kukusaidia katika kitu hicho unachoomba msaada. Fahadhihi laghwun la ta'ila tahta, huu ni upuuzi sasa, ni mchezo ambao hakuna faida chini yake. Nitawapeni mfano. Mfano niwapeni hapa hai Abshiro. Abshiro umeingia lini? Ushafanya balani ni kule. Haya, Abshiro nywele zako zimekuwa ndefu, nyoa bwana. Abshiro huyo hapa, mimi nimwite Abshiro, njoo bwana, mwamwona lakini vile alivyo. Kisha nina gunia langu mimi la viazi vya kilo 90. Naambia Abshiro, ha beba nisaidie. Si mfahamu. Ye mwenyewe ana kilo 30. Namwambia yeye anibebe gunia la kilo 100 kwa mfano la viazi. Ha beba Abshiro. Sawa, acha mbebe. Watu wote wacheka hapa, hata hajaanza kubeba. Kwa nini? Kwa sababu itakuwa ni wewe wafanya mzaha. Hawezi. Sababu ni mchezo tuna upuzi. Huwezi kumwambia mtu akusaidia katika kitu ambacho hawezi. Na Sheikh akasema fahadhihi laghwun la ta'ila tahtaha, mithla an yasta'ina bi shakhsin dha'ifin ala hamli shay'in thaqil, kama kutaka msaada kwa mtu dhaifu kwa kubeba kitu kizito. Sasa gunia lile lile la kilo 100 kwa mfano, ukamwita mwingine ana nguvu, atakusaidia sababu ana nguvu za kuweza kubeba. Lakini ukamwita mtu dhaifu, huo ni mchezo sasa. Mfano Arabi'u, aina ya nne, alisti'anatu bil amwati mutlaqan au bil ahya'i ala amrin ghaibin la yaqdiruna ala mubasharatihi fahadha shirkun, kutaka msaada kwa maiti au kwa aliye hai katika jambo ambalo haliko pale. Bwana saidie bwana, kuna ndugu zangu wanipigia simu kule baharini, meli ya zama. Haya bwana saidia kule, wali simamisha ile, ajifanya usijali watafika salama. Kisha wakija sema haya, mliniona huko? Hatukukuona sisi, tunaona upepo ulisimama tukaja polepole tukafika. Kuna mmoja atasema bana, kuna champali yangu nimeitupa hapo, imeziba ile tundu ilikuwa imetoboka katika meli, leteni nitoleni champali yangu. Kadhabun ashri ya akhi, ya akhi, rabbak karim najahum rabbak, bas sitilie uongo hapo. Au aomba maiti, ya Badawi, ya Jailani, Jailani mat min mte ya akhi, Jailani ankufa lini huko? Ya Badawi, ya Jailani, ya fulan, ya Allan, almadad almadad, amiddani bil'aun. Hii yote makosa. Qala Sheikh huna fahadha shirkun لأنه لا يقع إلا من شخص يعتقد أن لهؤلاء تصرفا خفيا في الكون. Sababu hili jambo halifanyi isipokuwa yule anaitakidi kuwa hawa anaowataja wanaweza kupeleka mambo katika ulimwengu kwa chini chini pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, bila kujulikana, anapeleka mambo kwa khufia. الخامس الاستعانة بالأعمال والأحوال المحبوبة إلى الله تعالى، kutaka msaada kwa matendo mema na ahwali zinazopendeza kwa Allah. Wa hadhihi mashru'atun bi amri Allah ta'ala fi qawli ista'inu bis-sabri was-salah, takeni msaada kwa kuwa na subra na kuswali. Qala wa qad istadalla al-muallif rahimahullah, kwa hivyo isti'ana kwa matendo mema na ahwali zinazopendeza kwa Allah yajuzu kwa amri ya Allah. وقد استدل المؤلف رحمه الله للنوع الأول بقوله تعالى، na المصنف ametoa dalili kwa ile aina ya kwanza kwa kauli ya Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wa qawli sallallahu alayhi wasallam idha ista'anta fasta'in billah. Wallahu ta'ala a'lam.